Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Sasa na kwenda kufundisha habari za matukio saba. Matukio saba ya siku za mwisho. Naomba labda tuanzie hapo bwana. Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Yohana anaona baadhi ya maono, mfululizo wa maono. Amina.
Amen.
Malaika ambaye anasadikika kuwa ni Bwana Yesu. Amina.
Amen.
Kwa sababu unajua kwamba kwenye Biblia Bwana Yesu kuna mahali amejidhihirisha kama malaika. Kwa hiyo huyu malaika muonekano wake ndio unaonyesha kwamba sio malaika wa kawaida. Lakini Biblia inasema kwamba mguu wa kulia alikuwa amekanyaga baharini na mguu wa kushoto amekanyaga kwenye ardhi. Na huyu malaika wakati amesimama palionekana ngurumo saba. Huyu malaika akalia kwa sauti kuu. Alipolia kwa sauti kuu, manake aliongea. Alipoongea nazo ngurumo saba zikaongea.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba Yohana akachukua mahali pa kufanyaje? Pa kuandika.
Kuandika.
Kwa nini anaandika? Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 17, Bwana Yesu alipomtokea Yohana akamwambia andika yote uyaonayo, maana ni mambo ambayo yanakuja, lazima yafanyike.
Amen.
Sasa hizi ngurumo saba zilipoongea, Yohana anataka kuandika kama ilivyo kawaida, kama alivyoamriwa kwamba awe anaandika.
Ndio.
Lakini wakati anaandika, sauti ikamwambia kwamba hapana, usiandike hayo.
Usiandike hizi. Amen.
Bila shaka Yohana alikuwa anaandika kile ambacho amekifanyaje na amekielewa.
Amekisikia.
Maana mtu utaandika kweli kitu ambacho hujaelewa?
Hapana.
Maana yake kuna sauti, kuna maneno, kuna ujumbe fulani ambao ngurumo saba zimesema, na Yohana kama kawaida akasema ngoja huu ujumbe watu wa duniani wafanyeje, wausikie.
Usikie.
Lakini sauti inamwambia kwamba hayo uyafunike, uyatie muhuri, maana wakati wake bado.
Amen. Ndio.
Maana yake vipo vitu ambavyo Mungu amevisema lakini sisi hatuvijui, na sio lazima tujue.
Amen. Amen. Amen.
Hatuwezi kujua kila kitu.
Amen.
Maana hivi vichache ambavyo Mungu amevifunua tujue vinatosha kutusababisha sisi kufanya uamuzi wa kuokoka.
Amen. Amen.
Usipookoka na haya machache, hata yale ambayo yamefichwa yakija hautaokoka. Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Maana yake kuna vitu kwenye Biblia waandishi wamevipata, lakini Mungu amewazuia kuviandika. Maana yake Mungu anaona hivi vichache ambavyo sisi tumevijua tayari vinaweza kukusaidia wewe kuokoka. Usipookoka na haya, usipookoka na mahubiri ya madhabahu hii, hata akija Bonnke hautaokoka. Jamani, tuko wote. Usipopona hapa, hata uende Nigeria hautapona. Kwa sababu Mungu ni yule yule. Mungu hata kuponya kwa sababu kuna mchungaji fulani au huyo nabii. Hapana, Mungu anakuponya kwa sababu ya imani yako.
Amen.
Wewe imani yako. Watu wote wanaopokea miujiza hapa ni kwa sababu ya imani yao, sio mimi. Katika sura ya 4 mstari wa 7 kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza, kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Amina. Mwisho wa mambo yote ndugu zanguni umekaribia. Na Biblia inasema iweni na akili. Think. Uwe na uwezo wa kufikiri na uwe na akili nzuri inayoweza kukusaidia wewe kufanya uamuzi utakao kusaidia. Kwa muda ulivyo mchache, tumia akili zaidi. Usiyumbishwe yumbishwe na mambo ya hapa duniani. Wewe fungua macho yako na uweze kutafakari kwa kina. Muda hatuna, muda umeshaisha. Swala hili la siku za mwisho, mimi ninataka kukufundisha wewe mambo 7 ya msingi yatakayotokea. Jambo la kwanza ni ishara za Ujio wake Kristo. Jambo la pili ni unyakuo. Jambo la tatu ni dhiki kuu. Jambo la nne ni ujio wake Kristo mara ya pili. Jambo la tano ni utawala wa Kristo miaka 1000. Jambo la sita ni hukumu kuu. Jambo la saba ni mbingu mpya na nchi mpya. Kianzia na ishara. Bwana Yesu siku moja alienda hekaluni na wanafunzi, Mathayo 24 mstari wa kwanza. Wakati wanatoka hekaluni, wanafunzi wakamuuliza Yesu au wakamwambia Yesu kwamba angalia jinsi hekalu lilivyojengwa vizuri. Wao walikuwa wakitazama na jicho la nyama, lakini Yesu aliposikia akawaangalia, akajua hawa hawajui, maana yeye alikuwa anaangalia kwa jicho la rohoni. Kuanzia leo na kuomba mtu wa Mungu, usitazame mambo na jicho la nyama, utazame mambo na kuyatafakari kupitia jicho la rohoni, hautafanya makosa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utaishi maisha yako ukiwa tayari unaona mambo yanayokuja mbele. So Yesu akawaambia kwamba hamyaoni haya yote? Hakuna hapa jiwe litakalokuwa juu la jiwe lingine ambalo halitakuja kubomoshwa. Wanafunzi waliposikia wakashikwa na hofu, wakamwendea Yesu katika eneo la faragha, wakimuuliza maswali matatu. Yale ambayo ulikuwa unaongelea pale yatakuja kutokea lini? Alafu tuambie sisi ishara, dalili za ujio wako. Pia tuambie dalili za mwisho wa dunia. Ndio kisa cha Bwana Yesu kuanza kuelezea kuanzia mstari wa 4 habari za dalili. Dalili au ishara za ujio wa Bwana Yesu zipo makundi matatu. Zipo dalili ambazo hayo matukio yanatokea katika ulimwengu wa asili. Hebu sema ulimwengu wa asili. Amina. Ambayo matukio hayo yanapotokea tutambue kwamba yanatukumbusha kwamba Yesu anarudi. Unajua hata Yesu alipokuwa anakufa pale msalabani, yapo mambo yalitokea kwenye ulimwengu wa asili, ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa asili, the natural world, unajua jua liliacha kuangaza dakika Yesu anakufa. Na unajua kulikuwa na tetemeko la ardhi. Hizi zilikuwa ni dalili za kwamba tukio fulani kubwa linatokea duniani. Kifo cha Yesu Kristo kilisababisha mambo kutokea katika ulimwengu wa asili. Jua likawa limenyamaza, hamna mwanga tena kwa masaa mangapi? Matatu. Na matetemeko ya ardhi yakatokea. Na hata hapa tunapozungumzia habari za ujio wake Kristo, zipo dalili, yapo matukio yanayotokea katika ulimwengu wa asili. Matetemeko ya ardhi. Yesu alisema kwamba kutakuwepo na njaa na mambo ya ajabu. Bwana Yesu alisema kwamba mambo ya ajabu yatatokea ulimwenguni. Jua litafanyaje? Na mwezi utageuka kuwa damu, na jua litafichika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa zipo dalili ambazo zinatokea katika ulimwengu wa asili, lakini zipo dalili pia zinatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, ukengeufu, manabii wa uongo wanaokuja kufundisha mafundisho potofu, manabii wa uongo na mafundisho potofu yaliyotokea, mafundisho ya kimapepo. Paulo alionya kwamba hizi siku patakuwepo na mafundisho ya mapepo. Kwa mfano, siku hizi wapo manabii ambao eti nabii mmoja Ghana kule nchi ya Ghana anaogesha wanawake Kanisani, kwamba wanawake wanapiga mstari. Ninyi wakina mama ninyi, Mungu awasaidie. Yaani mwanamke kabisa unaenda tena kamera hii, manake wewe mwanamke unajua kabisa kwamba kamera hii inaenda ulimwenguni kote, hata mme wangu atafanyaje? Lakini akili umeibiwa kabisa, unaenda kutoa nguo, unabaki na nguo ya ndani, unaingia nabii wa kiume akuogeshe kabisa kanisani. Jamani, kituko cha namna hiyo, tambua kabisa kwamba ni nguvu za mapepo, kwa sababu hata akili ya kawaida mtu hawezi kufanya kitu kama hicho. Lakini kwa nini watu wanaamini? Tena kwenye makanisa ya watu kama hao unakuta kuna watu wengi, watu wenye elimu, maprofesa, watu wazuri, wamekuja na magari yao, watu wanaojielewa kweli. Lakini kwa nini wanashindwa kutambua? Ni kwa sababu siku za mwisho kutakuwa na mafundisho ya mapepo. Yapo mambo yanayotokea ulimwenguni, katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kama dalili. Lakini jambo la tatu ni dalili ambazo zinatokea kuhusiana na mwenendo wa binadamu. Mwenendo wa binadamu. Paulo alielezea kwamba binadamu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda anasa. Unajua watu wanapenda anasa siku hizi, watu wanapenda starehe siku hizi. Watu watakuwa wakengeufu, watu watafanya mambo mengi ya ajabu. Sasa dalili hizi zimegawanyika katika makundi hayo matatu. Leo nataka nikuonyeshe kwa kupitia kusoma mstari huu, na wewe utajua kweli tuko mwishoni kabisa. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 12.
Biblia inasema, na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa wa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua.
Euphrates River. Kwa wale ambao tulisoma civilization, tulikumbuka kwamba Mesopotamia kulikuwepo na mto ambao ulipita katika nchi ya Mesopotamia, na huu mto ulikuwa ni mto ambao ulisaidia sana civilization, maana watu walikuwa wanatumia maji ya mto huu kumwagilizia mimea. Hata historia inatuambia. Lakini mto Frati ni mto wa kihistoria, ni mto wa muhimu sana kuanzia kwenye Biblia. Amina. Biblia inatuambia katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 4 kwamba kulikuwepo na mto ambao ulipita katika bustani ya nini? Na ule mto uligawanyika vipande vingapi? Vinne. Na kati ya vipande vinne ambavyo huu mto uligawanyika, utakuta mto Frati upo. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Na pia katika kitabu cha Mwanzo Mungu ameutaja mto Frati kama mto mkubwa. Na unajua leo hii mto Frati umepita katika nchi gani? Umepita katika nchi ya Syria na nchi ya Iran, nchi ya Iraq. Huu mto. Haleluya. Lakini kulingana na andiko hili, Biblia inasema kwamba malaika atamimina kitasa. Malaika atamimina kitasa. Hiki ni kipindi cha dhiki kuu. Habari hizi kwamba Mungu ataachilia malaika saba wa kwanza wakiwa wana matarumbeta, baragumu. Kila malaika akipiga baragumu, hapa duniani patakuwa na dhiki. Ndio maana kinaitwa kipindi cha dhiki kuu. Patakuwa na mateso, patakuwa na vidonda, patakuwa na mauti, watu watakuwa na kufa kama kuku. Malaika saba wakimaliza, watakuja Awamu ya pili ya dhiki itakayosababishwa na malaika saba wengine wenye vitasa. Sasa malaika wa sita, kipindi cha dhiki kuu, atakapomimina kitasa chake, atakimiminia kwenye mto gani? Frati. Na huo mto atakapomimina, mto utafanyaje? Utakauka. Haleluya. Ila ukifuatilia taarifa za habari, ukifuatilia hata leo hii, ukigugo tu hapo mto Frati kukauka, utakuta kwamba tayari ule mto umekauka. Amina. Miaka miwili imepita, mi mwenyewe niliangalia taarifa za habari, waziri wa kilimo wa nchi Iran akilalamika kwenye luninga kwamba watu wetu watakosa mahali pa kupata maji ya kumwagilia mimea. Wananchi wa kule Iraki, Syria, wapi, wakilalamika kwamba huu mto umekuwa msaada. Yaani kama mtu ana smartphone hapa, anaweza aka Google Euphrates River drying up, utakuta kwamba na picha kwamba vipande vipande vya huu mto ambaye Biblia inasema utakauka, kweli umekauka. Manake Biblia ipo sahihi kabisa. Biblia imetamka kitu hiki miaka 2000 imepita kwamba kitakuja kutokea, lakini tayari kimeanza kutokea. Na ujue kwamba huu mto umekauka kati ya mwaka 2020 na 2024 hapa katikati, kuonyesha kwamba hizi ni siku za mwisho. Amina. Sasa mimi ninachoshangaa ni kwamba kwa mujibu wa Biblia huu mto unatakiwa kukauka kipindi cha dhiki kuu, ila tayari umekauka. Je, maana yake hiyo dhiki kuu imeshaanza tayari? Mimi sijui, ila dalili za kwamba mpinga Kristo, dalili za kwamba mpinga Kristo yupo duniani zipo za kutosha, kwa sababu chapa yake ilishaanza kufanya kazi. Amina. Hivi unajua chapa ya mpinga Kristo imeshaanza kufanya kazi? Lakini hapa nazungumzia kwamba huu mto umekauka. Na Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba mto utakauka kwa kusudi gani? Ili kuandaa njia kwa ajili ya wafalme wanaotoka kwenye machweo ya nini? Au wafalme wa nchi za magharibi, the western countries, au nchi za Marekani na Ulaya. Njia hiyo inatengenezwa ili wafalme wa Ulaya, manake Marekani pamoja na Ulaya, Marekani pamoja na NATO, watapita hiyo njia.